Baada ya mchezo wetu wa timu yangu pendwa ya Njombe Mji, mchezo wetu dhidi ya Mbeya City ambao ulifanyika Mbeya kwa uwanja Sokoine. Baada ya kupoteza ule mchezo, kiukweli mashabiki wa timu ya Njombe Mji walifanya kitu ambacho sio cha kiungwana. Walifuata bosi wa timu Mr. Erasto Mpete, kumzunguka kutaka kujitahidi kumfanyia labda angalau fujo, lakini pia wakamfuata pia makamu mwenyekiti Mr. Mbela na wakatoa vitisho. Sababu baada ya kutoka kwao kwamba walikuja kwangu kuhakikisha kwamba wananifanyia fujo. Na kwa bahati nzuri wakati nimetoka uwanjani nifika kambini pale kwa wachezaji, wale washabiki walinifuata wakanizunguka, lakini nashukuru Mungu kwamba hawakuweza kunidhuru, isipokuwa walinitolea maneno ya kuniambia kwamba bwana, sisi ndio wenye timu yetu, hao viongozi sisi ndio tumewaweka, tunakuomba kwa usalama wako usirudi Njombe. Rudi Njombe, aidha tutakuzuru kwa chochote kile. Kwa kweli baada ya kutafakari kwa kina, ikafikia mahali wakati na wale mashabiki wanaongea nao, bahati nzuri rais wa timu yule Erasto Mpete akanipigia simu kipindi kile, akaniambia mwalimu, tafuta utaratibu wa kujiokoa hapo ulipo, hauko salama. Nafikiri kikubwa tulivyokuwa daraja la kwanza, mimi nikuta timu iko nafasi ya 4, nimesema nikuta iko nafasi ya 4. Polisi Morogoro, KMC, Mbeya Warriors ndio wanaongoza. Hakuna mtu, nilisema mwanzo, hakuna mwandishi ambaye alijua kama Njombe Mji inapanda. Lakini kwenda kwangu mimi ndio Njombe Mji imepanda. Tumeweza kupiku zile timu tatu zikashusha chini, sisi tukapanda juu. Nilikuta pia hali ya vifaa ilikuwa nzuri. Na hata first time nakwenda nafanyisha mazoezi timu, wachezaji wanalalamika, wanaenda kwa viongozi kwamba kocha anafanyisha mazoezi ya ligi kuu. Kwa hiyo utakuta ni wachezaji wa aina gani? Nikasema hapana, sisi tuko daraja ya kwanza, lakini mjue kama mimi timu inayofundisha na itaenda ligi kuu. Na kweli kwa baraka za Mwenyezi Mungu timu imepanda. Kwa hiyo nilikutana na vikwazo hivyo, lakini swala la mipira waliongeza, vifaa vingine viliongezwa, lakini baadaye niliwaambia tunakwenda kwenye ligi kuu, vitu hivi lazima vizingatiwe. Kwa hiyo nafikiri nyinyi mnaona katika vitu ambavyo nimeweka hapa sita, ni kitu kimoja tu ambacho kimewezekana, ni cha majaribio. Hiki kingine kimewezekana uwanja wa mazoezi ule wa chai, lakini session zangu zilikuwa zitimii. Kwa hiyo hii kama mwalimu, hii ni shida kwangu. Mimi nafikiri sio kwa Mlage wa Kabange yule hawezi. Mimi nafikiri ataweza. Mimi nafikiri mimi ni mvumilivu kushinda yeye. The way nilivyokuwa nipo kwenye kambi tu huku, nipo kwenye kozi. Tayari mwenyewe shakuwa anataka kuchukua begi lake arudi nyumbani. Ya timu yako hiyo unaiweza mwenyewe bwana. Umeleta kwenye kaa la moto. Of course sasa yeye mwenyewe ameona na tulikuwa mapema tumeshawahi kutaka kuondoka. Nikamwambia hapana, hebu kuwa mvumilivu. Sasa mimi nafikiri kwa Mlage wa Kabange mimi kama ataamua kubaki pale, okay fine. Nasema namtakia mafanikio mema na aendelee, kwa sababu ile ni timu yangu, unajua. Kama timu yangu mimi naona uchungu kwamba timu itashuka, lakini timu inaweza kushuka kwa sababu ya wao wenyewe. Sasa wasitafute mchawi nani. Sasa wao wenyewe wajitathmini kwanza. Wajitathmini wao wenyewe waone, je, mwalimu alikuwa anataka 1 2 3, je, waliweza? Endapo kama waliona wao walishindwa, basi ni vizuri wao wakawaambia wana Njombe kwamba timu hii inafanya vibaya kwa sababu yao wao wenyewe, wasitafute mchawi.
Kocha, unadai mshahara au umelipwa stahili yako?
Kwa kweli baada ya kuandika ile barua ya kuachia ngazi, namshukuru bosi wa timu Mr. Erasto Mpete. Alinipa pesa ambazo nilikuwa nahitaji, alinipatia na tukakubaliana, tukavunja ule mkataba, kusitisha ule mkataba. Akasema hanidai wala mimi siwadai wao. Kwa hiyo mimi sasa hivi niko huru, nimerudi nyumbani because nimekuja kwanza kukaa na familia. Unajua mama alikuwa kidogo hali mbaya na wasiwasi, watu mama ataugua, sio nini, bibi mkubwa alikuwa hali mbaya na wife. Lakini nashukuru Mungu sasa nimerudi nyumbani salama. Kwa hiyo sasa nitajipanga. Ikitokea kama kuna watu wanaona nikafanya nao kazi, basi nafikiri niko tayari kwenda kufanya kazi. Lakini jambo zuri nafikiri baada kurusha tu kwenye mitandao wale kwamba nimeachana ile timu, tayari nishapata ofa tatu of course. So asubuhi tu wanarusha kwenye mtandao wao na mimi napata ofa tatu. Yaani hapa saizi nimeamua kwanza nije nipumzike, nitulize kichwa and then nione nikae na wale jamaa nione nafanyaje.